Wito huo umetolewa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga wakati wa uzinduzi wa kampeni mpya ya kuhamasisha usalama barabarani ijulikanayo Zuia Ajali Sasa, Toa Taarifa Mapema, ambayo inafanywa na kituo cha ITV Radio 1, Capital TV na Capital Radio kwa kushirikiana na Vodacom pamoja na jeshi la polisi, ambapo amesema matukio ya ajali yatapungua endapo madereva wote watazingatia kanuni na sheria za usalama barabarani.
Kwa sababu katika matukio ambayo yametokea hususan kwa mwezi wa 3 na wa 4, Watanzania ni mashahidi kwa kuona jinsi gani Watanzania wenzetu tumewapoteza katika matukio ya ajali ambayo yametokea, ambao kimsingi sisi kama Watanzania tuna uwezo kabisa wa kuyakabili na kuyamaliza. Lakini katika swala la elimu vile vile sisi tunahusika katika kusimamia sheria, kanuni na taratibu. Lakini tumeona swala la elimu ni jambo ambalo linaweza kutupelekea kuweza kupata mafanikio makubwa sana. Na katika jambo hili la utoaji wa elimu, kama mnavyojua, kwa kipindi kirefu ITV Radio 1, Vodacom tumekuwa tukishirikiana nao katika utoaji wa elimu katika nyanja mbalimbali.
Akizungumza katika uzinduzi huo uliofanyika kituo kikuu cha mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa Radio 1 Stereo Deogratias Reunga amesema lengo ni kuhamasisha madereva hasa wanaobeba abiria na kwenda masafa marefu wanapokuwa barabarani wawe makini na kutii sheria ili kunusuru maisha ya watu, na kutaja namba za kutoa taarifa za mienendo mibaya ya madereva ambayo ni 0800 75 75 75.
Kwa hiyo ukitutumia ujumbe ule mfupi sisi kupitia namba ambayo nimeitaja, sisi tutawasiliana na wenzetu wa trafiki makao makuu. Kwa mfano abiria basi linatoka Ubungo linaenda Dodoma, kufika Mlandizi mwendo si mzuri. Kwa hiyo wewe utatuambia hivi sasa niko katika basi fulani lenye namba fulani ambayo iko katika tiketi yako. Sisi tutawasiliana na trafiki ambao watawasiliana na kituo kinachofuata, basi lile litakamatwa. Sasa baada ya kukamatwa watawasiliana na sisi, na sisi tutafanya mahojiano na askari yule na kutangaza moja kwa moja kupitia Radio 1 pamoja na ITV. Safari hii sasa ni tofauti kidogo kama nilivyosema, basi lile litapigwa picha pamoja na dereva yule atapigwa picha akiwa amesimama mbele ya basi lake na faini aliyolipishwa. Picha ile tutairusha moja kwa moja ITV.
Leo hii kama alivyosema Deo, tuko mbele yenu tena na sura nyingine tofauti kidogo. Tuko tukitaka kuwasihi Watanzania ambao ni abiria katika vyombo hivi vinavyoenda kasi, mahususi mabasi ambayo yanaenda mikoani, kwamba na wenyewe wawe makini katika kutaka kufika salama. Sheria za barabarani zinajulikana, na kama anavyosema Deo, ni jukumu letu sisi kutaka kukinga maisha yetu na kuhakikisha kwamba tunafika salama. Tumetoa namba maalum kabisa ambayo ni bure kwa wateja wa Vodacom, tukiwataka muwe mstari wa mbele kutoa taarifa za ukiukwaji wa sheria hizi za barabarani.
Baadhi ya madereva wa mabasi ya mikoani wameeleza sababu kadhaa zinazochangia ajali za barabarani, ikiwemo ubovu wa miundombinu pamoja na abiria wenyewe ambao wamekuwa wakichochea kuongeza mwendo kwa madai ya kuchelewa wanakokwenda, huku wakitishia kuhama kampuni ya basi husika kutokana na dereva kwenda mwendo mdogo.
Kwa hili kwa kweli mimi hilo bado sijaliona, na mimi binafsi sio kama labda nafanya hivyo sehemu ambayo mtu yani kwa hairuhusi kupita gari. Kwa mimi binafsi kwa kweli bado sijakuwa na udereva huo wa kupita sehemu ambayo hairuhusiwi.
Na pengine tofauti na hizi kampeni, nyie kama madereva mnaona nini kifanyike sasa ili kupunguza hizi ajali?
Hapa cha kufanyika kinachotakiwa sisi kama vile sisi tunatakiwa kwanza tufuate sheria za usalama barabarani.
Hizi ni jitihada mbalimbali zinazofanywa na wadau katika kuhakikisha ajali nchini zinapungua kama sio kuisha kabisa. Lakini pia ITV Super Brand namba 1 na Radio 1 Stereo wameanzisha mwendo. Ni jukumu la kila chombo cha habari sasa kuangalia ni namna gani ya kupaza sauti kuhakikisha ajali zinakwisha. Nikiripoti kutoka Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.